Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea na darsa zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na leo tunaendelea katika somo la min wadhaifil qalb, miongoni mwa kazi za moyo. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazali Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri nyingi, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka tulipokuwa pale Ghazali Muslim School tulisoma somo linaloitwa midakhatul jismi, maana yake namna ambavyo mwili unafanya kazi za kuzungusha damu katika mwili wa mwanadamu ili uhai uendelee, afya iendelee na kadhalika katika utendaji wake kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wa fi anfusikum afala tubsirun, na kupitia nafsi zenu nyinyi ambao mnaotaka kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, mnataka kujua upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala, mnataka kujua uwezo na ukuu wake Allah subhanahu wa ta'ala, afala tubsirun, kwa nini hamchukui fursa ya kutafiti yanayotendeka ndani ya nafsi zenu ili kumjua Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu, Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda walitufundisha somo hili tulipokuwa tukifasiri aya inayosema Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ulan. Allah subhanahu wa ta'ala anasema usije ukalitolea fatwa jambo ambalo wewe hulijui. Wewe ukiwa umesoma katika masala ya kilugha usitolee fatwa masala ya kisheria. Ukiwa umesomea sala la sheria usilitolee fatwa sala la tibi, kwa sababu wewe maarifa nalo huna. Bahati mbaya katika dunia na wakati uliokuwa nao, mtu kasomea ufundi wa makenika eti anataka kwenda kukosoa taratibu za umeme wa majumbani. Unaona kituko hicho? Tena na mishipa ya shingo inamkakamaa na wajinga wenzake wanaamini ndio kweli yenyewe. Hii ni shida. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atunusuru, tusome na tuelewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika aya hii, basi miongoni mwa kazi za moyo zitakazotufanya tumjue Allah Subhanahu wa Ta'ala, mashekhe zetu wakatueleza katika hali ifuatayo. Kasema hivi bil ikhtisar, kwa ufupi tu. Wakasema kwa ufupi, fa innal qalba yuaddi yawmiyan Amalan yakfi liraf'i jismi linsani fi ljaw masafatan 1500 mitra, ay ma yuadil 1.5 kilomitra. Mashekhe zetu akasema fa innal qalba, hakika ya huu moyo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema atauliza kwa utendaji wake, yuaddi yaumian, moyo kwa siku unafanya kazi zifuatazo, kazi ambayo amalan, kazi ambayo yakfi lirafi jismi linsani fil jaw, inayoweza kunyanyua mwili wa mwanadamu kwenda angani uwe kwa kiwango gani? Masafatan, katika umbali usiopungua mita 1500. Yani moyo ule utendaji wake kama kingekuwa ni chombo ambacho kinachopaisha mwili angani, maana yake kazi za moyo kwa siku moja ina uwezo wa kufanya kazi ambayo yenye uwezo wa kunyanyua mwili wa mwanadamu kwenda angani katika kitambo kisichopungua mita 1500. Hii ni sawa na kilomita 1.5 katika hali za aina kadha. Huo ni moyo ambao wazni wake tunaona ni 200, 312. Tunaona katika hali za namna hiyo, lakini kazi unazofanya ni kubwa sana sana sana. Wallahi, ukiyajua haya utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanak faqina adhaba annar. Utasema Mola wetu, haukuumba haya na utendaji huu kwa upuuzi, la, bali ni sisi tutafiti na tujue ukuu wako. Mola wetu, tulinde, tunusuru kutokana na adhabu ya moto mkali wa Jahannam. Manake ukiyajua haya utamwogopa Mwenyezi Mungu kikweli kweli. Na Allah anasema innama yakhshallaha min ibadihi alulama, wanaomwogopa Allah, ukweli wa kumwogopa katika waja wake ni wale wenye ilmu. Ilmu gani? Uwe na ilmu tu ya lugha umwogope Mungu, uwe na ilmu ya sheria umwogope Mungu, uwe na ilmu ya alulama. Wanavyoni wanaokusudiwa ni wale ambao wamezisoma vizuri aya, wakasoma vizuri hadithi za Bwana Mtume, wakatafiti utendaji wake harfian. Kisha baada ya hapo wakishajua ule utendaji wake, automatically watajikuta wanamuogopa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndivyo ilivyo. Sasa yastaghriqu murura dafqati dami, yastaghriqu mururu dafqati dami nafsiha khilala tajawifi alqalbi ay 1.5 thania. Bila shaka damu inapita na kutembea moja kwa moja hiyo damu kwenda katika vyumba vya moyo. Yani moyo una vyumba vinne. Kuna vyumba vinavyoitwa al-adhintan, vinapatikana upande wa kushoto wa moyo, na hivi vyumba Allah amevijalia vina ukubwa wa sentimita 100 mukaabun. Lakini kadhalika kuna vyumba vinavyoitwa batinan, hivi vinapatikana sehemu ya kulia mwa moyo wa huyu mwanadamu, navyo Allah subhanahu wa ta'ala amevijalia vina ukubwa wa sentimita 300 mukaabun. Allah amevijalia katika hali za namna hiyo, na kila chumba kina kazi zake, tutakuja kuona katika darasa letu linalofuatia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa damu huwa inapita katika hivi vyumba vinavyopatikana katika moyo, vya upande wa kushoto wa moyo na vya upande wa kulia wa moyo katika kila sekunde 1.5. Kila sekunde 1.5 damu inapita pale katika vyumba vya huu moyo wa mwanadamu. Vya upande wa kulia vina utendaji gani? Vya upande wa kushoto vina utendaji gani? Wallahi, ukiyajua haya utabaini na utasema subhanak ma khalaqta hadha batilan subhanak faqina adhaba annar. Kwa kila sekunde 1.5 au kila sekunde 1.5, kwa maana sekunde na nusu, moyo unapokea damu, Na kila sekunde na nusu ukishapokea damu moyo, kuna sehemu zake unapeleka, kwa maana zile al-adhintani zinapokea damu, moja inapokea damu safi kwa ajili ya kuitawanya, nyingine inapokea damu chafu kwa ajili ya kupeleka katika adhini ya upande wa kulia, ambao adhini nini batini ya upande wa kulia, batini ya upande wa kulia nayo inapeleka katika sehemu ya mapafu ya huyu mwanadamu, alafu batini ya upande wa kulia pia inapokea kutoka katika mapafu na kupeleka katika adhini ya upande wa kushoto, alafu kazi inaendelea. Tutakuja kuona biidhnillah kwa ufasaha wa hali ya aina yake, kwa hurma na utukufu wa kila sekunde moja na nusu kazi hii inafanyika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini haya yani min hini yastaghriqu damu fi rahlatihi min alqalbi ila riataini thumma alaudat thania ila alqalbi ay aduratu damawiyatu assughra bisitti thawanin. Kisha tunasema muda ambapo damu inapotembea katika safari yake kutoka katika moyo kuelekea katika mapafu ya huyu mwanadamu, kisha kurejea tena katika moyo wa mwanadamu, inatumia muda gani? Damu kuwa imetoka katika moyo ikapelekwa katika mapafu kwa lengo la kusafishwa huko, kisha kurejea tena katika moyo, inatumia muda gani? Hapa wallahi tutaona ukuu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio tunaita ad-duratu ad-damawiyatu as-sughra, kwa maana ni mzunguko mdogo wa damu katika mwili wa mwanadamu. Hii sasa damu inapotoka katika moyo na kupelekwa katika mapafu na kisha kurejea tena katika moyo, inatumia situ thawanin, ni sekunde 6 tu, tayari damu inakuwa imeshakwenda katika moyo, katika mapafu na imeshasafishwa na kisha kurejea tena katika moyo na kuendelea kazi za midhaha, yani ile kusukumwa kwa ile damu na mambo yaweze kwenda katika hali ya aina kadha. Haya yanafanyika kwangu, haya yanafanyika kwako pia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wallahi ukiyajua haya, tauhidi ya kweli itakaa katika nafsi zetu, kwa sababu mfanyaji wa haya si mwingine bali ni mmoja wa pekee, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wayastaghriqu fi dhihabi ila dimaghi, lakini damu ina uwezo wa kutoka katika moyo na kwenda katika ubongo wa mwanadamu, walaudati minhu, na kurejea tena katika moyo wa mwanadamu. Hii itatumia muda gani? Hapa damu itatumia thamaniatu thawanin, kwa maana itatumia sekunde 8 tu. Damu itakuwa imeshakwenda katika ubongo na kurejea tena katika moyo wa huyu mwanadamu kwa kiwango cha sekunde 8 tu. Manil fa'il, mfanyaji wa haya ni nani? La ahada illa Allah, hakuna yoyote anaweza kuyafanya haya ila ni mmoja wa pekee, naye ni Allah tabaraka wa taala. Wallahi ukiyajua haya, tauhidi ya kweli itakaa katika nafsi zetu biidhnillah. Ndio maana Allah akasema wa fi anfusikum afala tubsirun, mkitaka kujua ukuu wa Allah kupitia katika nafsi zenu, kwa nini msichukue muda wa kutafiti makuu ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia katika nafsi zenu? Hili ni swali la Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wayastaghriqu fi dhahabi ila asabi'i alqadami walaudati minha, yani kadhalika damu huwa inatoka katika moyo na kwenda katika vidole vya miguu ya huyu mwanadamu, kwa maana katika nyayo, na kurejea tena katika moyo wa huyu mwanadamu. Hii inatumia takriban kwa muda wa sekunde 18 tu. Damu imekwenda katika nyayo zako na imerejea tena katika moyo, inatumia sekunde 10 na ngapi? 18 tu. Jambo linakuwa limekamilika katika hali za namna hiyo. Aliyoyafanya haya si mwingine bali ni mmoja wa pekee. Na wallahi ukiyajua haya, Yanafanyika ndani ya mwili wako na ndani ya mwili wangu, utamuona Allah na ukuu wake dhahir shahir kabisa katika hali za aina kadha. Ndio maana Allah akasema wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada, na moyo, kwa sababu una utendaji wa uadilifu wa hali ya aina yake, lazima Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza huyu mwanadamu kwa nini yeye hakuwa mwadilifu wakati ana viungo vyenye uadilifu katika hali za aina kadha. Tunakwenda sawa? Wa fil ahwali aladiya, na katika hali za kawaida, tamurru katlatu dami min alqalb akthara min 3000 marati yaumiyan. Katika hali ya kawaida, kwa maana mtu awe sio mgonjwa, hana tatizo, hajafanya mazoezi, damu huwa inapita minal qalbi, katika moyo wa huyu mwanadamu. Yani damu inayopita katika moyo wa huyu mwanadamu inapita mara ngapi? Akthara min 3000 marati yaumiyan, zaidi kuliko mara 3000 kwa siku, katika hali ya kawaida. Kama mtu ametulia, hana stresi, moyo mapigo hayajabadilika, hajakimbia, basi damu inapita katika moyo wake kwa siku moja inapita mara 3000 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, aliyoyafanya haya ni wahidul ahadu as-samad, ni mmoja wa pekee ambaye ndiyo mkusudia wa kila jambo liwe kama jinsi ambavyo alivyolitaka, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, ukiyajua haya kwa moyo ulio wenye yakini ya hali ya juu, utauona ukuu wa Allah, utaiona tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaiona hofu ya kumwogopa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu aliyoyafanya anaweza kuyaharibu mara moja akitaka, na ukafiri mbali ukapata madhara ambayo ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, tukiyajua haya, hii ndiyo tauhidi ya kweli, na sio kusema tu tauhidur rububia, tauhidul ilahia, tauhidul asma'i wa sifati peke yake ikawa ndo tayari tumemjua Mungu. Kwa hivyo la, Mwenyezi Mungu tunamjua kutokana na viumbe wake aliotuambia tuwatafiti, tuangalie utendaji wake, tubaini ukuu wa Allah. Hiyo ndiyo tauhidi ya kweli biidhnillah subhanahu wa ta'ala, sio kusema sema peke yake katika mazingira kama haya. Ndugu zangu, haya ni machache katika min wadhaifi alqalbi, katika kazi za moyo, katika darsa ambayo tuliosoma linaloitwa Midakhatul Jismi pale Ghazali Muslim School. Allah awape kheri mashekh zetu kwa hurma na utukufu wake Allah. Tanbihi ndugu zangu, hivi sasa Mayahudi wametengeneza kundi. Baada ya kutengenezwa kundi likaingizwa katika manhaji lislamia, manahijul islami, yani katika manhaji za Kiislamu. Baada ya kuingizwa lile kundi, kazi yake ni kuu ni moja. Kazi ya msingi ni lazima kwanza kundi hilo lihakikishe yale mafundisho ambayo Waislamu watapata kwayo manfaa ya duniani, wakitengenezea kwayo manfaa ya akhera, lazima yapigwe vita. Sio ajabu hata hizi darsa za sayansi ya Qur'an, katika kundi hilo watatokea watu watasema haikuthibiti hiyo, haipo, haifai, bid'a, haram. Sio ajabu, kwa sababu ndio walivyopangwa hivyo. Kwa hiyo wapo kazini katika kulifanya hilo, na ipo siku wallahi wakija wakibaini kwamba miaka yote wamepambana na Waislamu wenzao, lakini wakiwa wanamtumikia Yahudi katika mikakati yake bila wao wenye kujijua, wallahi watalia sana na watasikitika sana baada ya kuwa wamepoteza muda na wamewapotosha watu wengi sana katika hali za aina kadha. Leo Uislamu hauna mapana tena. Hakuna utachokifanya katika kizuri miongoni mwa katika Uislamu kikawa sahihi, hakuna. Hicho hakipo, hakikuthibiti, na kumetengenezwa mambo yameundwa undwa hivi. Kama haukutuliza akili vizuri, unaweza ukahisi labda ndo kweli yenyewe, lakini kumbe yameundwa undwa, yametengenezwa na Mayahudi. Basi ili mradi watu wamekuwa katika mazingira kama haya. Kuweni makini sana, dunia tunayokwenda nayo ni hatari. Uislamu unarejeshwa kuwa Uyahudi taratibu taratibu.
Tena kwa watu ambao ukiwaona wanaweza kusema labda ndio na ilmu kubwa, kumbe maskini mtihani, kumbe ni Uyahudi ndio wameusoma. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru. Leo Uislamu kamekuwa kadude kadogo, hauna mapana tena, hautanuki tena. Leo ukimueleza Muislamu katika masala ya al-iqtisadu al-islami, uchumi wa Kiislamu, basi ataanza kuhoji mambo mengi sana, yani vituko. Ukimweleza Muislamu katika masala ya ulumu dunyawia, ilmu ambazo zinakwenda sambamba na taratibu za kidunia, haifai hiyo. Unawashangaa hawa, ndio kweli Qur'ani imefundisha hivyo, lakini wamepangwa wakatengenezwa na wakaandikiwa vitabu vinavyopromoti hilo na wakaingiziwa watu katika akili zao kwa mazingira hayo, yamekaa katika akili zao. Ni ngumu sana kumtoa katika mazingira kama haya. Unamuonyesha haya ni maji, anakuambia kwa tulivyofundishwa sisi haya ni maziwa. Yani unamuonyesha haya ni maji, anakuambia kwa tulivyofundishwa sisi kwa manhaji yetu haya ni maziwa. Hapo unafanyaje? Ndio yale mambo, hata kama simjui Yesu, lakini huyu hapana, huyu siye. Allahu akbar, la haula wala quwata illa billah. Allah tujalie kila la kheri, atuondolee mabalaa. Na mwisho kabisa niseme tu, Mwenyezi Mungu tunakuomba warehemu wazazi wetu na warehemu mashekh zetu na wajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tumekumegea kidogo biidhnillahi alkarim. Inshallah usikose kufuatilia darasa letu, tutaendelea kutazama vile vyumba vinne vya moyo na kazi zake. Lengo la msingi ni wewe uone ukuu wa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia katika nafsi zetu, na Allah anasema wa fi anfusikum afala tubsirun, na katika nafsi zenu kwa nini hamna tabia ya kutafiti? Afala tubsirun, kwa nini hamuoni? Kuona nini? Maanake kwa nini hamtafiti utendaji wa viungo vyenu ukupeni kuona ukuu wa Allah subhanahu wa ta'ala na upweke wake katika hali za aina kadha. Insha Allah usikose darasa lijalo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, shukran sana mwalimu kwa darasa hili maalum ambalo tunapata kujifunza mambo mazuri sana. Naam, swali langu nilikuwa nataka kuuliza hapa, unatuambia kwamba muda ambapo damu inatembea katika moyo na kwenda katika mapafu na kurudi tena katika moyo inatumia sekunde 6. Na hapo hapo umetuambia tena damu ina uwezo wa kwenda katika ubongo na kurudi katika moyo kwa kutumia sekunde 8. Je, sasa umbali ambao uliopo katika ubongo na moyo na umbali ambao uliopo katika mapafu na moyo, nimeona kidogo hapo kama umbali unatofautiana, lakini katika sekunde 6 naona mapafu na moyo ipo karibu kuliko ubongo na moyo. Je, hapa ama kadirio yapo katika kiwango gani hasa?
Naam, Sheikh Ahmad, hilo swali ni zuri sana. Ni kweli kabisa, ukitazama mahala ulipo moyo na mahala yalipo mapafu, yani kuna ukaribu mkubwa sana baina ya moyo na mapafu. Lakini ukitazama mahala ulipo moyo na mahala ulipo ubongo kuna umbali kiasi. Kwa nini zipishane sekunde mbili tu? Nafikiri ndio swali lako la msingi. Swala linakuja katika hali ifuatayo. Yani moyo au damu inapokwenda katika mapafu inakwenda kwa kazi ya msingi. Kazi ya kwanza kabisa ni kusafishwa. Kwa sio kwamba inafika tu pap na kuondoka. Inakwenda inasafishwa, alafu ndipo inarejeshwa katika moyo wa huyu mwanadamu. Yaani jinsi tunavuta hii hewa, ukivuta hewa pap, hewa ya oxygen inakwenda katika mapafu. Wakati inapokwenda pale katika mapafu inakutana na damu. Ile damu ambayo tayari imekwisha chafuka, ambayo ni chafu, ina carbon dioxide. Ikishafika pale sasa, kinachofanya hii, kwa kuwa imekwenda oxygen, ikiungana ikikutana na ile damu, inaibadili kutoka kuwa damu ambayo ni chafu yenye oxygen, yani ya carbon, inabadilika kuwa ni damu yenye oxygen, ndio inatengeneza vitu vinavyoitwa hemoglobina. Hapo sasa itaanza kupatikana damu safi katika mazingira kama haya. Kwa hiyo kuchelewa kwa kwenda ile damu pale Maanake kuna utendaji, kuna prosesi za kuisafisha ile damu kisha irejeshwe tena katika moyo wa mwanadamu, kuzungushwa kwa damu kuendelee katika hali ya aina kadha. Hili la kwanza. Lakini kwenda katika ubongo wa mwanadamu, ubongo wa mwanadamu unahitaji damu ipite katika ubongo takriban kwa siku moja zipite lita 1000 katika ile mishipa ya ubongo wa mwanadamu, lita kwa siku moja. Kwa hiyo damu inapita pale kwa ajili ya mambo kadhaa. Moja, inabeba vitu vingi vikiwemo ambavyo vinavyohitajika katika ubongo, ikiwemo glucose, zikiwemo lishe mbalimbali. Kwa hiyo ikibeba, inapopita pale inapita ni kwa kasi sana na kurejea katika sehemu zake. Ndio maana tunasema inakwenda na kurejea tena katika moyo katika mazingira kama haya, katika sekunde 8 tu, katika mazingira kama, kutokana na umbali wa moyo ulipo na umbali wa ubongo ulipo na zile harakati zake, namna inavyopita mule katika zile njia zake, hii damu ndio inatumia sekunde 8. Wakati inapita kuna vitu fulani inaacha nishati, inaacha nini, lishe mbalimbali, glucose na mfano hayo, ili ubongo uwe katika nishati iliyokuwa bora. Alafu sasa ndio unarejea tena katika moyo, moyo inasambaza ile damu katika maeneo mengine. Ndio utaratibu upo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo Allah anatuonyesha ukuu wake, tumuogopee Allah subhanahu wa ta'ala na tumjue kupitia sisi wanadamu. Mmenielewa? Inshallah. Mapafu kazi yake kusafisha damu. Ubongo yani damu inapokwenda katika ubongo wa mwanadamu unabeba chakula cha ubongo, ndo maana yake. Unabeba nishati, inabeba lishe, inabeba virutubishi vya kila namna, glucose, aina ya sukari hiyo na mfano wa hapo, ndio inayobeba katika hali za namna. Kwa hiyo inapeleka huko na kurejea katika mwili wa mwanadamu, sahi, katika moyo inshallah.
Naam, Sheikh, shukrani sana kwa namna darsa limekwenda vizuri na tunaendelea kuvuna kila siku, majambo yanakuwa mazuri sana. Naam, tumeona katika darsa la leo moja katika kazi za moyo pia ni kuchukua damu katika moyo na kusambaza katika vyumba vya kulia na kushoto, alafu kwa muda wa sekunde 1.5 tu, kwa maana sekunde 1.5 ina uwezo damu kutoka ikatoka katika mapafu katika moyo ikasambazwa. Tunaona pia kuna vyumba vya kulia ambavyo vinabeba, kuna chumba cha kulia kinabeba damu safi ambayo inaweza ikatawanywa katika mwili. Lakini kuna vyumba ambavyo ni vya kushoto pia vinapokea baadhi ya damu chafu. Je, ndani ya sekunde hizi vinaweza vipi kupishana? Hii ikaweza kusambaza kwa utaratibu wake na yani damu safi ikaweza kutembea kwa utaratibu wake ndani ya sekunde 1.5, na hii chuma kinachopokea damu chafu kinawezaje pia chenyewe kuisambaza ikiwa zote zinatoka kwa muda wa sekunde 1.5?
Swali zuri sana na ni swali very tough, swali makini sana. Ili swali ndo ambalo tumesema tutalijibu katika darsa lijalo, kwa sababu tumesema tutaziongelea sasa zile adhintani ambao ni vyumba viwili vya upande wa kushoto wa moyo na batinan ambao ni vyumba viwili vya upande wa kulia wa moyo. Lazima tuone moyo unapotanuka. Ukitanuka unapokea kutoka wapi? Ukisinyaa unatuma kwenda wapi? Tunaelewana vizuri? Kwa sababu moyo tumeona ukitanuka unapokea damu, ukisinyaa unasukuma damu. Kwa lazima tujue ni chumba gani moyo ukitanuka unapokea na wakati ukisinyaa unapokea, yani maana yake moyo ukitanuka unapokea kutoka wapi? Lazima tujue ni chumba gani moyo ukitanuka unapokea damu kutoka wapi, na ukisinyaa unatuma damu kwenda wapi? Hapo naona unaanza kunielewa. Inshallah hili darasa lijalo. Kwa maana mfano kuna vyumba vinne. Ukitanuka unapokea damu, ukisinyaa unasukuma damu. Maanake kama ukitanuka unapokea, maanake unakupokea kutoka katika baadhi ya sehemu za mwili na kuna kupokea kutoka katika sehemu maalum ya mwili. Kwa mfano kuna hizi batinani za upande wa kulia. Maanake moyo ukitanuka, kipo chumba ambayo ukitanuka unapokea damu kutoka katika mapafu, na wakati ukisinyaa unatuma damu kwenda katika mapafu. Kipo chumba kingine ambapo kazi yake inatuma kwenda Katika mapafu. Wakati kitanuka inapokea kutoka kwenye mapafu, na wakati huo huo unatuma kwenda kwenye mapafu. Na ipo vyumba vingine kazi yake ni hiyo, tutaona wakati tukianza kuvifafanua hivyo. Na vina adhala, vina tishu na misuli hivi vyumba, tutakuja kuiona kazi yake biidhnillahi alkarim. Inshallah usikose kufuatilia swali muhimu sana, tutalijibu darasa lijalo. Assalamu alaikum.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.